Jijini Mombasa, rai zinazidi kutolewa kwa mataifa wanachama kukoma kuongelea tu mikakati ya kutunza bahari, bali wahakikishe kuwa makubaliano ya hapo awali yanatekelezwa vilivyo katika nchi zao. Aliyekuwa katibu wa Marekani John Kerry akizungumza katika kikao na mawaziri wa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Madola, yani Commonwealth, alipongeza kuanza kutekelezwa rasmi kwa mkataba wa Bayonuai nje ya mamlaka ya kitaifa BBNJ mwezi wa Januari mwaka huu unaojulikana pia kama mkataba wa Bahari Kuu. Aliutaja kuwa mfumo wa kihistoria wa kisheria utakaowezesha kuanzishwa kwa maeneo ya bahari yaliyohifadhiwa katika maji ya kimataifa.
Climate resilience, the recognition of maritime boundaries, and the equitable management of marine resources remain central to policies of every member state. Ladies and gentlemen, the entry into force of the BBNJ Agreement on the 17th of January 2026 has changed what is now possible. For the first time, the Commonwealth holds a binding instrument that protects biodiversity beyond national jurisdiction and to establish marine protected areas in the high seas. These essential tools are delivering the global target to protect 30% of the ocean by 2030.
The ocean has always been critical to it, as long as the ocean has been on the planet, which isn't forever. So the Commonwealth, your Commonwealth, this Commonwealth brings together some of the most ocean-dependent nations on Earth. And obviously you don't need me to tell you that a third of the world's coastal waters, all the coastal waters of the planet, sit within this family, the family of the Commonwealth. And no other body on the planet convenes the breadth of the ocean nations.
That we are trying to lobby, we are going to do the bids to make sure this Mombasa is able to host all these conferences for the betterment of our people and the economy of Mombasa.